China ni fursa kubwa ya dunia, Waafrika tusilazie damu. Marekani wao walishaanza kufaidi fursa za China pamoja na kuwaponda. Marekani kakopa sana China kuliko nchi zote. Wa China ni soko kubwa duniani, wako bilioni 1.4, Afrika tunawauzia nini? China inafadhili miradi mingi Afrika kuliko IMF na World Bank. Mfadhili wa makala hii ni Asam Oil, wauzaji na wasambazaji wa mafuta Tanzania. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Leo hii kila mtu ana dereva wake. Utasikia ngoja nikuitie bodaboda wangu wa kukimbize chap. Bodaboda za Mchina. Hatuna bodaboda za Marekani na Uingereza hapa. Halafu tunawaponda sasa. Uwezo wa kufikiri ni mzuri sana, maana unapunguza mtu kuonekana kituko mbele za watu wanaojua kufikiri. Anyway, nyie endeleeni kuwaponda wa China. Lakini kumbukeni wenzenu mpaka sasa wanalisha 20% ya watu wote duniani, pamoja na kwamba ardhi yao ni 9% tu ndio inafaa kwa kilimo. Huko tunakuelekea tukizubaa mpaka matembele tutauziwa na Wachina. We subiri tu na huu uharibifu wa mazingira. Tunaelekea mahali ambapo hakuna kitu kitakachopandwa na kuota katika ardhi yetu. Tayari Wachina wameshatoa waraka namba 1 kuharakisha ujenzi wa nchi yenye nguvu kubwa ya kilimo. Kuna kitu wameona hawa jamaa. Wakati sisi tunafunga mipaka tusiuze chakula nje, Wachina wanapambana kuiuzia dunia chakula. Hapa lazima utajua anayestahili kupondwa ni nani. Wachina wamefungua mpaka vitalu vya kuzalisha mbegu huko kwenye anga za juu kusiko na magonjwa na wadudu hatarishi kwa mimea. Wako huko angani tangu mwaka 1990. Wakati sisi tuko kwenye mjadala mkubwa kupokea mfumo wa vyama vingi. Hawa jamaa wanatumia pesa nyingi katika kufanya tafiti za kisayansi. Sisi tunatumia pesa nyingi katika posho na viburudisho vya safari, semina na ziara, na kidogo zinazobaki tunakwenda kujenga madarasa na matundu ya vyoo kusomesha wasomi tusiowahitaji. Ukihoji unatukanwa. Ukiendelea kuhoji unaitwa mganga wa kienyeji. Huko China zaidi ya watu milioni 300 wanajishughulisha na kilimo. Sisi zaidi ya watu hata sijui ni wangapi wanashindana kujenga hoja mitandaoni ili kupata nani zaidi. Nani zaidi katika kusema? Hii ni futuhi. Ilitakiwa tutafute nani zaidi katika kuzalisha bwana. China mpaka sasa ndio mzalishaji wa kwanza wa nafaka, mboga, matunda, nyama, samaki na mazao mengine ya kilimo. Kwani wale samaki aina ya kibua unadhani wametoka Ziwa Nyasa? Kibua walitoka China. Sisi kando kando ya Ziwa Nyasa tunalima nyanya na sehemu nyingine tunazitumia kama vyoo vya haja zote, kubwa na ndogo. Katika hili bado utahitaji ustaarabu. Wazungu hawako tayari kumwacha Mchina jitanue, ndio maana nyundo za kuipiga China na nchi za ukanda huo wa Asia zimekuwa nzito sana. Marekani wana kituo cha kijeshi karibu na Taiwan, kinaitwa Guam Naval Base. Kiko kwenye kisiwa cha Guam, bahari ya Pacific. Hicho kisiwa ni mali ya Marekani. Wanaichungulia Taiwan kwa pale, wala hawaitafuti Taiwan, wanaitafuta China. Sasa hivi China inashambuliwa na mataifa ya magharibi kwamba inavunja haki za binadamu. Na wakati wanajua kabisa China wameruhusu demokrasia ya kiuchumi na sio demokrasia kusema usikike. Uchumi unajengwa kwa nguvu na jasho na sio kwa kusema na kusikika. Marekani na Ulaya ya leo sio matokeo ya demokrasia ya sema usikike, bali ni matokeo ya nguvu na jasho la babu zetu enzi za utumwa. Fungua ubongo, unaibiwa mchana kweupe. Sikiliza, bila viboko reli ya kati isingejengwa. Bila viboko Ulaya na Marekani zisingejengwa. Au umesahau babu zako walivyohenyeka utumwani kuijenga Ulaya na Marekani?
Walipoona lengo lao limetimia, wakasitisha biashara ya utumwa na kuanzisha biashara ya haki za binadamu na demokrasia. Hii ni kwa faida ya nani? Katika biashara ya haki za binadamu, majizi yakajificha humo. Unayapa madaraka ya naiba, ukiagusa haki za binadamu wanakuja juu. China huo upuuzi haupo. Unaiba unanyongwa over. Afrika ina maisha mabaya kwa sababu ya uwezo unaolindwa na haki za binadamu. Maskini akiugua kupona ni kudra za Mungu. Wenzetu wa China ambao hawafuati haki za binadamu, maskini akiugua anatibiwa na kupona. Sasa hapo anayevunja haki za binadamu ni nani? Mwaka 2016 China ilitoa waraka wa China yenye afya mwaka 2030. Kutekeleza mpango wa afya bora nchini. Leo asilimia 95 ya Wachina wana bima ya afya. Sisi tunaopromoti haki za binadamu na wezi tuko wapi? Sikiliza. Afya bora ndio msingi wa maendeleo ya familia, nchi na taifa. Hakuna maendeleo katika taifa lenye wagonjwa wengi. Afrika ina wagonjwa wengi ndio maana hatuendelei. Leo lifespan ya China ni miaka 78 na vifo vya watoto wadogo iko chini sana. Kati ya watoto 1000 ni watoto watano tu ndo wenye uhakika wa kufa kabla miaka 5. Hata hali ya udumavu iko chini sana. Ni asilimia 9.9 tu. Tanzania wanasema asilimia 40 ya watoto wamedumaa. Sasa hawa wadumavu ndo wanakuja kuongoza taifa. Tunaachaje kuwa Afrika iliyodumaa? Hivi tunavyoongea China haina malaria. Waliiteketeza kabisa baada ya kuona inawasumbua sana. Sisi tunashindwa nini? Maana malaria inatuua sana kuliko hata ngoma. China hawana demokrasia ya kusema. Wao wana demokrasia ya ukiugua unatibiwa na kupona. Ukitaka kusafiri unasafiri na kufika. Ukitaka kutajirika utatajirika kwa miundombinu ya serikali. Wachina ni watu wenye akili zilizotangulia mbele. Walisoma ujamaa na ubepari. Wakachukua mazuri ya ujamaa na mazuri ya ubepari wakatengeneza mfumo wanaojua wao. Wakauita ujamaa wa Kichina. Ujamaa wenye vyama vya upinzani na soko huru. Upinzani wa China wanauita upinzani wenye busara. Ndio maana vyama vya upinzani vimekuwepo miaka kibao na vina wanachama wengi tu. Ngoja ni vitaji vyote chap kwa haraka. Cha kwanza ni RCCK kilianzishwa mwaka 1948. Kina wanachama 158,000. Cha pili ni CPWDP kilianzishwa Agosti 9 mwaka 1930. Kina wanachama 145,000. Cha tatu kinaitwa CDL kilianzishwa tarehe 19 Machi mwaka 1941 na kina wanachama 282,000. Cha nne ni JS kilianzishwa Septemba 3 mwaka 1945. Cha tano ni CNDCA kilianzishwa tarehe 19 Disemba mwaka 1945 na kina wanachama 170,000. Cha sita ni CAPD kilianzishwa tarehe 30 Disemba mwaka 1945 na kina wanachama 156,808. Na cha saba ni TDSGL kilianzishwa tarehe 12 Novemba mwaka 1947. Kina wanachama 3,000 tu. Hii ndio China bro. Iko bara la Asia kwa kina Kim Jong-un na Putin wababe wa dunia. Inaitwa Jamhuri ya Watu wa China. Imepakana na nchi 14 za Vietnam, Laos, Myanmar, India, Bhutan, Nepal, Pakistan, Afghanistan, Tajikistan, Kazakhstan, Russia, Mongolia na Korea Kaskazini. China ina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 9.6. Mji mkuu wa China ni Beijing na Shanghai mji wa biashara. China ina watu bilioni 1.4, ni wengi kuliko bara la Afrika. Rais wao Comrade Xi Jinping anakuambia watu ni chanzo cha nguvu ya China. Ni tofauti na huku kwetu. Huku watu sio nguvu ya nchi zetu. Ndiyo.
Sasa kama kijana mwenye umri wa miaka 30 bado anakula kwao, watu wengi wa nini sasa? Situache kuzaa tu mpaka pale tutakapojua thamani ya watu katika kujenga uchumi. Ukiwaambia vijana wekezeni katika kilimo biashara kinalipa, watakuuliza mitaji atatupa baba yako. Hili sio swali. Hili ni tusi. Tena tusi kubwa. Ukiona mtu mzima unatukanwa na vijana wadogo usiishie kusema hawana adabu, jitafakari. Sio kila mti unaopigwa mawe una matunda mengine na nyoka. Afrika hatuwezi kujilisha. Tunaharibu vyanzo vya maji, misitu, masalia ya samaki. Hatuwezi kulima kilimo chenye tija. Kila mwaka ikitokea ukame kidogo tu tunakufa kama kumbikumbi mpaka wazungu waje watusaidie. Hatuna mifumo mizuri ya maji taka na maji safi. Mtu akipata vijisenti anakwenda kununua uwanja wa mpira na eneo la wazi ajenge hoteli. Matokeo yake miji yetu ni kituko. Nyumba inaungua mpaka inateketea kwa sababu gari la zimamoto haliwezi kufika. Hatuwezi kutengeneza bidhaa zozote zile. Viwanda vya maana kwenye nchi zetu vinaendeshwa na Wahindi, Waarabu na sasa Wachina. Vijana wetu wanajitoa muhanga baharini kwenda Ulaya na Uarabuni kufanya kazi za ndani na viwandani. Kuendelea kuzaana ni kuleta hasara duniani. Wakati umefika Afrika tujifunze kwa China ili tutoke kwenye mkwamo huu. China ni mwalimu mzuri kutokana na historia yake ya kuinuka haraka kile ilipoanguka. Tangu taifa hili lianzishwe miaka 5000 iliyopita wakati likitawaliwa na Afrika mpaka leo, imekwepa mishale mingi kama nyani mzee. China ya kale imepitia katika awamu 13 kubwa kubwa. Zilikuwa awamu za kidola zilizoongozwa na familia zenye nguvu. Awamu zilizoongozwa na viongozi shupavu na matata sana. Kila awamu iliingia madarakani kwa ncha ya upanga na kufurushwa kwa njia ya upanga vile vile. Awamu imara ilidumu na awamu dhaifu ilidumaa. Zamani hawakuwa na ustaarabu wa kubadilishana madaraka kwa amani. Walibadilishana kwa damu na jasho. Watu wa kale walikuwa wanyama haswa. Mbona leo hii dunia iko shwari sana? Enzi hizo kunywa damu ya mtu ilikuwa kitu cha kawaida sana. Awamu iliyokaa madarakani kwa muda mrefu maana yake ilikuwa ngangari. Ngoja nikupitishe kwenye awamu hizo 13 chapu japo kwa ufupi. Awamu ya kwanza, dola ya Shia, iliyotawala kuanzia mwaka 2070 mpaka 1600 kabla ya Kristo. Dola hii ilikuwa chini ya Yu the Great. Yu alipata uongozi baada ya kutatua tatizo la mafuriko ya mto Njano yaliyosumbua kwa miaka mingi. Mto ukifurika uliua watu na kusomba mazao yote, watu walikufa njaa. Yu akaja na wazo la kuchimba mifereji mingi mingi kuelekea baharini. Tatizo likaisha. Wachina wakagonga chiazi na kumpa maua yake kabla hajafa. Walimfanya kuwa kiongozi wa China. Huu ni utamaduni wa China kumtunuku mtu aliyefanya vizuri kwa maslahi ya nchi. Hata Mao Zedong mpaka leo anaitwa mwenyekiti wa chama cha CPC. Pamoja na kwamba alishakufa kitambo. Cheo kikubwa ndani ya chama kinaanzia na ukatibu mkuu. Mwenyekiti ni mmoja tu, marehemu Mao Zedong. Wamemtunuku kwa sababu ya kujenga misingi ya uchumi wa China unaoshangaza dunia leo. Hata Rais Xi Jinping wamemtwanga urais wa milele kwa sababu ya maono yake ya kufufua ile Silk Road iliyoifanya China kuwa na uchumi mkubwa duniani miaka 600. Xi amekuja na mradi wa One Belt One Road kuunganisha China na dunia nzima kwa barabara na maji. Baada ya kumaliza tatizo la mafuriko, Yu the Great aliwafundisha Wachina kulima na kufuga samaki. Aliwatoa katika maisha kiprimitive, maisha kuishi kama nyani wala matunda na mizizi. Wakaanza kuishi kama binadamu. Nyani wana viungo vyote kama binadamu lakini hawajengi. Hawalimi, ni majinga kweli. Hata mvua ikinyesha yanaloana. Halafu mpuzi mmoja nasema na sisi tulikuwa nyani, nyani ya nyoko. Yu alikuwa na uchungu na wananchi wenye shida kitambo. Kipindi hicho hata hajawa kiongozi, ni mtoto wa mfalme. Anashughulika na shida za watu. You can imagine.
Leo mtoto wa rais ashughulike na shida za wanyonge, thubutu, na kulewa na marafiki amwachie nani. Huyu jamaa Yu the Great siku 4 baada ya kuoa aliacha mke na kwenda kupambana na tatizo la mafuriko. Alikaa huko kwa miaka 13 mpaka tatizo likaisha. Wakati wenzake baada ya ndoa wanakwenda fungate kutafuna madeni na kuteseka kuyalipa wakati wa ndoa. Huyu alikwenda kutatua shida za watu. Hata alivyokuwa kiongozi hakushinda kula bata ikulu. Badala yake alishinda na watu katika shida na raha kama Yesu na wanafunzi wake. Hata kifo chake kilimkuta akiwa porini akiwinda kitoweo. Rais wa nchi anaenda kuwinda. Uzalendo mkubwa. Alitawala nchi kwa miaka 45 bila mushkeri na watu hawakumchoka. Kabla hajafa alianzisha mfumo wa kuwapa watu uongozi kutokana na uwezo waliokuwa nao na sio urithi. Hata hivyo alipokufa mtoto wake alivunja utaratibu huo akajipa uongozi. Dogo aliitwa Mfalme Q. Baada ya hapo uongozi ukawa ni wa kurithishana kwenye ukoo wao. Vizazi vyao 15 vilitawala dola ya Shia. Humo waliibuka viongozi wa hovyo sana kama Taikang, Kongjia na Ji. Mtawala wa mwisho alikuwa Ji. Huyo ndo alitia doa familia kwa sababu hata malaika anaweza kuzaa shetani. King Ji alipenda sana mbususu, pombe na bata. Hakujali shida za wananchi. Alijenga kasri kwa ajili ya kula na kunywa akiwa na vimada wake. Aliua mawaziri wake waliomkosoa kama Kamuzu Banda. Alikuwa mjinga sana huyu mwamba. Kuna kipindi alituma jeshi likateke mabinti wawili watoto wa kiongozi mwenzake. Akawaua wote kwa mpigo. Sijui alitaka kugundua nini? Ndo yale yale ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga kuwa mapacha kwenye ndoa ya siku moja. Ila viongozi wapuuzi wanafaidi yahe. Mabinti hao wabichi ni Wan na Yan. Baada ya kuwaoa aliwabatiza majina mapya wakaitwa Zao na Hua. Walivyonogewa alimtimua mke wake Moshi wa zamani. Ila hata huyo Moshi mwanzoni alikuwa kisu. Halafu alisumbua sana kwa bata na binti mbwa yule. Binti alipenda pombe, muziki na ngono kwa sana, halafu hakuwa na adabu. Alimshawishi mume wake ajenge swimming pool ya wine, mume akajenga. Kama unavyojua tena, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mbususu. Huwa nawaambia unaweza kukuta bosi wenu na ukali wote hapo ofisini kwenu. Lakini anaagizwa savana na kafestia kapale CBE. Mapenzi hayajawahi kuwa na adabu. Basi bwana, baada ya bwawa la wine kukamilika walikuwa naogelea humo na mume wake uchi wa nyani haoni kundule. Wakingonoka mbele ya wapenzi watazamaji, mabibi na mabwana. Hizi ndo kufuru sasa. Mbona bro we huna dhambi? Hizo pombe tu na tudem tuwili tu ndo uende motoni. Mfalme Suleiman alikuwa na wake 700 na michepuko 300 na bado aliongea na Mungu. Wenzako walioga pombe dadeki. Hapo ndo ujue bata zilianza zamani za kale. Hizi za bora uenjoy na marafiki zako ni njaa tupu. Unahonga laki unaomba change. Wenzako walihonga bwawa la waini na unaweza kukuta hata motoni hawajaenda. Wako mbinguni kama yule mwizi msalabani aliyeketi usiku na Jesus mbinguni. Baada ya kuoga waini na kuzinika vya kutosha, binti aliamrisha wanaume 3,000 kukausha swimming pool kwa kunywa waini yote huku binti akicheka wanaume wanavyobinuka kulamba waini chafu. Ashum ni mshua wako yuko kwenye kundi la wakausha wine. Au basi ni wewe. Pamoja na mbwembwe zote binti alikuja kuachwa kama maganda ya ndizi vina muda basi. Ukivipata tumia, vikisha tafuta. Halafu King G alivyokuwa fala, akilewa aliwapanda wanaume wenzake mgongoni na kuanza kumwendesha kama ngamia. Aliyekataa aliliwa kichwa. Hapo hata mimi angeniua ise. Sasa anapandwaje kizembe na mnywa wine? Na mtwanga mbofu mbofu mpaka kufa, unanichezea nini wewe? Basi bwana, wananchi walichoshwa na huo ujinga uliofanywa kwa kodi zao. Wakampindua. Waliongozwa na mjeshi mmoja anaitwa Zilu, utawala wa familia yao ukaishi hapo.
Awamu ya pili ni dola ya Shang. Kuanzia mwaka 1766 mpaka mwaka 1122 kabla ya Kristo. Dola hii ilianzishwa na mwamba Zilu. Huyu jamaa ndiyo mtu wa kwanza katika historia ya China kuiondoa madarakani serikali ya kifalme. Aliwafumbua macho wa China, kumbe hakuna lisilowezekana chini ya jua. Kwa miaka yote 500 wa China hawakuamini kama chifu anaweza kupinduliwa. Zilu, ambaye baada ya kuukwaa ufalme wa Shang, alijiita mfalme Henga Tang. Jamaa alikuwa muungwana sana, walimuita Tang the Perfect. Wakati Tang the Perfect ameingia madarakani, alikuta ukame mkali sana. Akaamrisha pesa itengenezwe kwa dhahabu na kuwagawia familia maskini, zikagomboe watoto wao waliokuwa wameuzwa. Ili kupata chakula ilibidi kuuza watoto. Maskini wakapata watoto wao, nchi ikaja shangwe. Alihakikisha watu wake wanapata utulivu wa akili ili wapate fursa kufikiri na kujenga nchi ya viwango. Siku zote mtu asiyekuwa na utulivu wa akili hawezi kufikiri vizuri. Ni sawa na mwenye njaa tu. Huyu hanaga hoja, yeye ana haja. Katika kipindi cha miaka 17 ya utawala wake, uwezo kufikiri nchini China uliongezeka sana. Na dunia kushuhudia vumbuzi kubwa kubwa. Walivumbua maandishi ya Kichina. Wanayaelewa wao tu. Walitengeneza kalenda ya siku 360 na miezi 12 yenye siku 30 kila moja. Walianza kufuga farasi. Walivumbua mikokoteni iliyovutwa na ngamia. Kipindi hiki ndipo hesabu tena zilifufuliwa baada ya kuwa zimepotea. Uvumbuzi wa hesabu ulianzia Misri, kisha Iraki na Ugiriki. Lakini baada ya dola hizo kuanguka, hesabu nazo zilipotea, zikaja kuibukia China. Ila hii dunia ina majiniazi sana. Zamani mtu hakujua ana miaka mingapi wala ana vitu vingapi kwa sababu hawakujua kuhesabu. Kwa hiyo hizi hesabu za 1, 2, 3, 4, 5 na kuendelea ni akili ya mtu ilifanya kazi. Dola ya Shang ilikuja kupata mtawala wa hovyo tena. Alikuwa mlevi na mzinzi kupindukia. Aliitwa King Dishin, halafu alikuwa katili sana na furaha yake ilikuwa kutesa watu. Dola yake ilipovamiwa, askari wake walitupa silaha chini ili aliwe kichwa. Waha wanaita gichwa. Basi bana, King kuona askari waliosema siku zote wako nyuma yake wamemwacha. Ilibidi ajiue tu kabla hawajamfanya kitu kibaya. Alichoma kasri lake akateketea humo, wakubwa nao ni waoga kweli. Ila kusema ukweli hii niliipenda. King aliyakoroga wakamwachia ayanywe. Ni kama ilivyomtokea yule mfalme wa Ufaransa enzi za French Revolution, kagugo utaelewa kilichomtokea. Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya China. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.